Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutaka afikirie ulazima wa kuwa na tume ya maridhiano, Truth and Reconciliation Commission. Kutokana na matatizo mbalimbali ndani ya nchi kwa sasa, ni imani yetu kwamba kuna malalamiko mengi kutoka kwa wananchi ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi ili kuliunganisha taifa. Masuala ambayo kwa sasa tunashauri yafanyiwe kazi na tume ya maridhiano itakayoundwa ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, na ndugu waandishi wa habari, nimesema haya ni yasome kipekee kwa sababu ya uzito wake, na tutawapa nakala ya barua yetu na vielelezo vyote tulivyopeleka kwa Mheshimiwa Rais ili muweze kufanya rejea ya kulihabarisha taifa. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunayapendekeza kwa Mheshimiwa Rais yafanyike, ndio haya mambo ambayo nawasomea hapa kwa kifupi kuhusu tume ya maridhiano. A, kupotea kwa baadhi ya watu na wengine kuuawa kikatili na miili yao kuokotwa kwenye fukwe za bahari ya Hindi na nyakati tofauti, na mpaka sasa hakuna taarifa zozote. B, kutafiti na kuona uwezekano wa kufuta kesi zote zenye sura ya kisiasa na zile zinazohusiana na makosa ya uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha zenye sura ya kisiasa, uonevu au zinazolenga watu ambao wanaikosoa serikali kwa mujibu wa katiba na sheria zetu. C, kufuta makatazo yote ya kisiasa yanayozuia vyama vya siasa kufanya shughuli zake za kisiasa ikiwemo mikutano ya hadhara na maandamano. D, kutafuta mwafaka kati ya wananchi na baadhi ya wakuu wa wilaya na mikoa nchini ambao wamekuwa wakitumia vibaya mamlaka yao ya kuweka kizuizini wananchi bila kufuata taratibu, kutoa maagizo mbalimbali kuhusu mali au uwekezaji wa watu binafsi waliofuata misingi ya sheria na au kufukuza watumishi wa umma bila kuzingatia taratibu na kanuni za utumishi. D, E, kukamata na kutaifisha mali za wawekezaji nchini bila kufuata taratibu za kisheria. F, uwepo wa mfumo wa kodi ambao sio rafiki kwa wawekezaji na au matumizi mabaya ya madaraka yanayofanywa na mamlaka ya mapato TRA kwa kusaidiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Haya ni mapendekezo mahususi ambayo tumeyapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu waandishi wa habari, sisi tunaamini katika prevention is better than cure. Kama serikali na Chama cha Mapinduzi wanaamini watatupeleka kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kama walivyotufanyia kwenye serikali za mitaa, tunawahakikishia nchi haitakuwa salama. Kwa hiyo sisi tunapenda kuishirikisha serikali mapema kabisa ili kwa pamoja tutafute njia bora ya kutoka kwenye sintofahamu hii. Tunataka Watanzania wapate viongozi waliotokana na ridhaa ya wananchi na tusilazimishane katika uongozi wa nchi yetu. Maneno haya nazungumza kwa niaba ya mamilioni ya wanachama wa chama chetu nchi nzima, wala sizungumzi tu kwa niaba ya kamati kuu ya chama. Haya yalikuwa maazimio ya mkutano mkuu tuliofanya Disemba mwaka jana. Kwa hiyo hatutamani wala hatuliombei taifa hili kuingia kwenye machafuko, lakini mwaka wa uchaguzi ndio mwaka unaozaa machafuko. Sio sisi Chadema pekee tunaona kwamba kuna tatizo katika nchi yetu. Taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi kunaona kuna tatizo kubwa la kidemokrasia katika nchi yetu. Lakini watawala wetu wamejaa kiburi, wamejaa jeuri, wamelewa madaraka. Sisi hatutaki kupimana kifua na mtu yeyote. Ndio sababu kwa unyenyekevu mkubwa bado tunamwandikia rais kwamba rais, chukua hatua, isije baadaye ukatulaumu. Na nimemwambia kabisa kwamba nazungumza maneno haya kwa niaba ya mamilioni ya Watanzania walio wanachama wa Chadema Na wasio wanachama wa Chadema ambao wanafikiri taifa letu linastahili kupata viongozi waliotokana na utashi wa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, nimezungumzia swala la maridhiano na wako wadau wengi. Napozungumza maridhiano simaanishi wana viongozi wa vyama vya siasa peke yake, hapana. Yako makundi mengi makubwa katika jamii yetu ambayo kwa njia moja au nyingine yanaathirika. Tukae tuzungumze, kuna mambo hayako sawa. Tukae tuzungumze, dunia inatushangaa. Nitashukuru sana nikipata maswali kutoka kwenu, lakini maswali ambayo yatahusiana moja kwa moja na jambo hili. Kutakuwa tena na press conference nyingine siku za karibuni, tutaongea mambo kando kando mengine mengi ambayo yapo, lakini leo kwa sababu ya uzito wa jambo hili ningetamani tubaki hapo ili media zote za social media na mainstream media tuwe focused kwenye ajenda kubwa ya waraka wa Chadema kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Nitashukuru kupokea maswali na naomba Mheshimiwa Mrema uratibu maswali hayo. Kwa maswali, na ninatamani nianze na swali la mwisho, maswali ya mwisho ya ndugu Marwa. Lakini maudhui ya maswali yake yanafanana na maswali mengine ambayo yameulizwa na watangulizi waliouliza maswali mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, uongozi sio tukio, ni mchakato wa mambo mengi yanayotokea kila siku, yakazaliwa mapya na mengine yakawa relevant, mengine yakawa irrelevant. Kubezwa ama kupuuzwa kwa wapinzani na serikali na Chama cha Mapinduzi ni utamaduni ambao umejengeka kwa muda mrefu na umejengeka zaidi katika awamu ya tano. Lakini busara zinatutuma kutokutumia ujinga wa wenzetu kuliingiza taifa kwenye machafuko. Lakini pamoja na busara hizo zina mwisho. Uvumilivu huo wetu wa kukubali kuwa kimya tukionewa, tukiumizwa, tukifungwa, tukiuawa, zisichukuliwe kama ni woga ama sisi ni kukosa uwezo wa kupambana na wenzetu. Lakini kama nilivyosema, kila jambo lina majira yake, na majira yake yamefika wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo tunalazimika kuweka kumbukumbu sahihi. Tumetoa matamko kwa kauli ndani ya bunge, ndani ya vikao mbalimbali, ndani ya makala mbalimbali. Tumeandika sisi wanasiasa, wameandika waandishi wa habari, lakini watawala wameamua kuweka kichwa cha mbuni ndani ya mchanga kana kwamba hawasikii, kwa sababu wamejawa na jeuri na kiburi cha madaraka. Sisi kama viongozi ambao tuna subira na busara hatuwezi kuchoka kuipigania haki wakati huo tukiutafuta amani ya nchi yetu. Lakini kila jambo lina muda wake ambako litahitimika. Mnaweza mkakumbuka utawala wa Afrika Kusini wa ubaguzi wa rangi haukuwepo kwa miaka 27 tu ya kufungwa Mandela. Ulikuwepo miaka 60, 70, 100 hata kabla Mandela hajatokeza. Lakini hatimaye utawala ule ulikwisha. Kwa hata huu utawala wa Magufuli nao utapita. Ghafla amemaliza miaka 5. Lakini tumevuna nini kwa miaka hii 5? Kila Mtanzania yuko pale kuona, sio Chadema pekee. Na bahati mbaya, ndugu waandishi wa habari, mara nyingi mnaona jambo hili kama ni tatizo la Chadema ama tatizo la wapinzani. Hili ni tatizo lenu, ni tatizo letu, ni tatizo la nchi nzima. Tuna tatizo hapa. Sisi ni viranja tu ambao tuko mstari wa mbele kupigania hiyo haki iweze kupatikana. Sasa sitapenda kujiingiza kwenye kujadili kauli za watoto wa CCM, Mbowe anatembea, Zitto anatembea, wakuu wao hawa, ni kauli za kijinga. Sasa mimi nikianza kujadili kauli za kijinga za kitoto kama hizo, mimi nitakuwa mtoto kama wao. Lakini zaidi wale viongozi wao wanaowatuma wakafanya mambo haya, mambo ya kihuni, mambo ya DC wa Hai, nianze kumjadili Sabaya hapa. Mimi siwezi kukaa kumjadili mtu mjinga. Na ndio sababu napenda nijikite kwenye mambo ambayo yana maslahi ya taifa. Sikazani kupambana na Sabaya pale Hai, maanake namuona kama mtoto mpotevu aliyetumwa mambo ya kijinga na wakubwa zake. Sasa kama ukimtuma mjinga akafanya mambo ya kijinga, na mimi nianze kumjibu mjinga, na mimi nitakuwa mjinga. Siko tayari kuwa mjinga. Katika tamko letu, ndugu waandishi wa habari, kuna mwandishi ametuuliza hapa, hiyo tume huru ya uchaguzi ifanywe nini iwe huru? Nimewaambia kwamba tutawapa barua yenyewe tuliyoandika kwa rais. Imegusa vifungu vyote vya sheria ambavyo tunafikiri vinastahili kubadilishwa ili hatimaye tupate tume huru. Kwa hiyo hatuzungumzi tu tume huru, tumefanya utafiti wa kutosha. Tumechambua katiba, tumechambua sheria ya uchaguzi, tumechambua sheria ya vyama vya siasa, tumechambua sheria ya gharama za uchaguzi, tumechagua sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Tumefanya uchambuzi wa kutosha. Na hiyo compilation yetu nilisema nikisoma yote kifungu kwa baada ya kifungu mtakesha hapa, lakini kwa sababu tunawapa wote nakala, mtapata soft copy au mtapata hard copy, mtajua exactly Chadema inasimama wapi na inataka nini kifanyike. Joshua anauliza, tumesikia karibuni mtu amepigwa pini. Sasa leo nilisema nitajikita katika barua yetu kwa rais. Haya, mtu aliyepigwa pini sina hakika sana ni nani, lakini ndio hivyo. Upendo anauliza kama ameandika barua, je, isipojibiwa ama ina deadline? Huwezi kumwandikia rais wa nchi barua ukampa deadline. Kwanza sio uungwana wala sio uongozi. Lakini tumeandika barua, tumeipeleka. Sasa ataijibu lini? Kama ataona kuna busara za kujibu, tunamwachia yeye. Ndio sababu leo tumeiweka public ili dunia ijue kwamba hatuzungumzi tu kwa maneno. Sasa tumepeleka kabisa na barua. Akimeniuliza 9 Disemba uliongea Mwanza, nilizungumza. Sasa nimemwandikia, anasema serikali inafanya kazi kwa maandishi, haifanyi mambo kwa kauli. Sasa nimeandika, tumeandika kama chama kwa niaba ya wanachama wenzetu, tunapeleka na ndio position yetu. Sasa watajibu lini? Watajibu ama hawatajibu? Jeuri yao na kiburi chao kitaendelea kutamalaki, hayo na yaachia wao. Lakini sisi tumeandika kama hatua ya kushauri. Tumeshauri sana, tumepuuzwa sana, hatutachoka kushauri, kama vile ambavyo hatuchoki kuipigania haki katika nchi yetu. Tutachoka siku tutaingia kaburini, lakini hakika hakika kiburi cha madaraka kinaangamiza taifa. Sasa kama wenzetu wanafikiri kwa sababu bado wana polisi, wana majeshi, wana madaraka, wanaweza wakafanya infinity, yani bila mwisho, basi tutaona Mwenyezi Mungu atakavyoamua huko mbele ya safari. Niseme tu, nimejaribu kujibu maswali yote kwa ujumla na narudia tena. Ukimya wetu sio uoga. Ndugu waandishi wa habari, tuna wanachama wengi ambao tunafanya kazi ya ziada kuwatuliza. Vurugu zikianza Dar es Salaam, anayeathirika ni wa CCM, ni wa Chadema, ni asiye na chama. Tunapoweza kuepusha hiyo shari tutafanya, lakini kuna ukingo ambao nimeuzungumza tangu awali. Tunapelekana ukingoni, tunapelekana ukingoni. Subira, patience kwa watu wetu inakwisha, kwa sababu subira inakwisha na haki inazidi kuchezewa. Ubatili dhidi ya haki umekuwa ni utamaduni wa kudumu, na sisi subira yetu vile vile ina wear out, inakwisha, kama ambavyo subira za taasisi nyingine na pengine hata mataifa mengine zinavyoanza kuchoka. Kila jambo lina mwisho.
This also will come to an end. Sasa tuutafute mwisho mwema, tusiutafute mwisho wa shari. Siku kitakapozuka cha kuzuka, tusilaumiwe, kwa sababu tumetoa kila aina ya tahadhari, tumeonyesha kila aina ya kiuongozi na uvumilivu wa kiuongozi. Kama wenzetu wametuona sisi ni mazuzu sana, kuna siku watatambua sisi hatukuwa mazuzu. Ndugu waandishi, nawashukuru sana kwa leo. Naomba tu tupelekee ujumbe huo, mengine tutaitana tena, tutayazungumza. Mungu awabariki sana kwa kuja. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.